Wazazi wetu hatukatazi mabanati zetu, leo wanakuwa ni wenye kujianika katika maTikTok, leo ni wenye kueneza mambo ya kipuzi, mambo ambayo kwamba Uislamu umekataza. Tujue zile video lau kwamba mtu atakuwa ni mwenye kuzisevu na kila atakapoangalia, hata kama yeye ameondoka duniani, basi yale mabaya yatamfikia kule kaburini. Ikhwatal iman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah anasema hakika yetu sisi tutawafufua wale waliokufa na tutaandika kwa yale ambayo kwamba waliyofanya duniani, wa atharahum, na yale walioyaacha katika athari zao. Ikhwatal iman, idha mata alabdu, tujue kwamba binadamu anapokufa, wafadat ruhuhu ila bari'iha, na roho yake inapotoka tu pale ghafla mauti yashamfikia na roho yake ikaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, falan yakun ma'ahu ba'da mautihi, hakuna kitu chochote kitakachobakia baada ya yeye kufikwa na mauti, illa ma qaddamahu fi hayatihi min a'mali, hakuna chochote kitakachobakia isipokuwa katika matendo yake aliyoyafanya. In kanat salihan fahani'an lahu, ikiwa Muislamu umekufa ukawacha mazuri hapa duniani, basi tutakwambia hani'an lahu, yani tutakwambia kongole. Na ikiwa wa in kanat sayi'an, na ikiwa umeacha machafu na mabaya, fawa hasaratahu falaqad khaba wa khasira, hakika mtu kama huyo tunamwambia amekula hasara iliyokubwa. Wa dhayya nafsahu, na hakika amepoteza nafsi yake.